Waebrania 14, 12 mstari wa 14. Ndivyo Biblia inavyotufundisha kwamba utakatifu ndio unaotupa kumuona nani? Mungu. Wote hapa njaa yetu ni kumuona Mungu. Wote hapa kiu yetu ni kumuona Mungu. Siku moja tukaishi na Mungu. Haya ndiyo matarajio ya watakatifu. Tunaita tumaini lenye baraka. Tumeahidiwa ufalme mwema. Tumeahidiwa mbingu mpya na nchi mpya. Hiyo ndiyo future yetu. Wanaume wenzangu, baba zangu, hiyo ndiyo future yetu. Hiyo ndiyo hatima yetu. Huo ndio ubaadaye wetu. Mbingu mpya na nchi, tutaishi na Mungu milele. Nini tena? Nini tena kinazidi ahadi hiyo? Mwenye ahadi kama hiyo anajichafuaje? Mwenye ahadi kama hiyo anamwachaje Yesu? Maana hata kama hapa Makambako hukuweza kuwa na nyumba nzuri, tumeahidiwa mji mpya na nchi mpya. Maana hata kama hapa Makambako hukuwa na gari nzuri, tumeahidiwa nchi mpya na mji mpya. Tutaishi na Mungu milele. Yesu atakuwa nuru ya mji huo. Hakuna magonjwa, hakuna mauti, hakuna machozi, hakuna kilio. Ni ahadi gani kuu inayozidi ahadi hiyo? Tuna ahadi ya kukaa na Mungu. Sisi ambao ni wenye dhambi, wakosefu, tusiostahili, tutaishi na Mungu milele. Atakuwa baba kwetu na tutakuwa wanae, na katikati yetu atatembea. Ahadi hiyo ndio inanifanya mimi nisimwache Yesu. Ahadi hiyo ndio inanifanya mimi nisirudi nyuma. Ninaiona kesho yangu ni njema, ninaiona kesho yangu ni nzuri. Hata kama leo sina fedha nyingi, nimeahidiwa kukaa na Mungu. Jerusalemu mpya, mbingu mpya, nchi mpya. Nitakaa na Bwana, nitaishi na Bwana. Huko hakuna magonjwa, huko hakuna mauti, huko hakuna maumivu, huko hakuna kilio. Habari hii ni kweli, nami ninawahubiria watu wa Makambako, msirudi nyuma, msimuache Yesu, msikane imani. Tuna mahali tunaenda, tuna future iliyo nzuri, tuna ubaadaye ulio mwema, tuna hatima iliyo njema. Tuchuchumilie wito huu, tuutunze utakatifu. Mbinguni ni kwetu na Mungu ni wetu na Yesu ni